Wakazi wa kata ya Lamadi katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu wameshindwa kuwataja watuhumiwa wa matukio ya mauaji ya watoto ambayo yanatokea katika eneo hilo. Wameshindwa kufanya hivyo mbele ya kikao na mkuu wa mkoa, wakisema kwamba wanahofia usalama wao, lakini pia wamerusha tuhuma zao kwa polisi kuhusiana na mauaji yanayoendelea kujitokeza katika maeneo hayo. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Takribani watoto watatu wameripotiwa kukutwa wakiwa wamefariki kwa kipindi cha miezi 5, ambapo watoto wote hupotea na baadaye kukutwa wamepoteza maisha kwenye mapagala ama vichaka.
Mpaka sasa hivi watu hawajui hatima ya kesho ni ipi. Kila mmoja anaishi kwa sababu hajui kesho kuna kutamka na nini. Anaishi hapa, watu wote hao wanatembea na watoto wao kwa sababu hawajui atatokea wa nani, ataondoka wa nani, atakufa wa nani.
Wewe ni unazungukwa na askari wako wakubwa, natoboa hapa hapa kwa sababu wanakamata, wanakwenda kupewa chochote kule. Sisi tunazidi kuuliwa, wachukue.
Kama maafisa upelelezi, na nasema hili, maafisa upelelezi kwanza wa Lamadi, pili wa Busega, hawana hisia ya haya yanayotokea hapa. Sasa unaweka hapa wa nini? Sileta wengine. Anapeleleza nini?
Hata kama tukikaa mpaka saa 9 ya usiku hakuna atakayesema kwamba Mtaka ndiye ameua, fulani ndiye ameua. Hiyo haipo. Kinachotakiwa tu jamani ni kura za maoni.
Baada ya kikao cha takribani masaa 4, mkuu wa mkoa ametoa neno na kuahidi kufika kwa ajili ya zoezi la kura ya siri.
Lakini tuombee amani ya Lamadi, tuombee amani ya mkoa wetu. Huu ni mkoa ambao tungehitaji miaka 2, 19 na 20, tujivune kwamba tuna mkoa unaofanya vizuri. Hawa watu wanaofanya hivi tusaidieni, na namba yangu ipo. Tutakuja hapa Alhamisi, tutaanza kikao chetu saa 3. Tuanze saa ngapi? Saa 4, saa 2, saa 3. Saa 2 masanduku ya kura yatakuwa yameshafika.
Watoto waliouawa ni pamoja na Suzana Shija mwenye umri wa miaka 9 aliyeuawa Oktoba 10, 2018, Milembe Maduhu mwenye umri wa miaka 12 aliyeuawa Januari 13, 2019, pamoja na Joyce Joseph mwenye umri wa miaka 8 aliyeuawa Februari 8, 2019. Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.